Rubaba TV.
Tunaendelea na somo letu na leo ni siku nyingine tena ambayo nitazungumzia kitu kingine. Na hiki kitu ambacho tutakizungumzia leo bila shaka ni cha muhimu sana kwa mkulima wa mahindi kukifahamu, kwa sababu leo nitazungumzia namna nzima ya upandaji. Ina maana leo utaweza kufahamu ni kiasi gani cha mbegu utatumia kwa kiasi fulani cha shamba, utaweza kufahamu kuna faida gani za kupanda mapema, utaweza kufahamu nafasi gani unatakiwa utumie katika kupanda na vitu vingi. Kwa hiyo twende pamoja, na kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na video tunazoweka hapa ndani ya Rubaba TV. Sasa tukisema swala zima la upandaji, kwa kiasi kikubwa lazima tuzungumzie swala zima la mbegu. Na ndio maana katika kipindi cha nyuma kilichoisha nilizungumzia namna ambavyo unaweza ukafanya uchaguzi wa mbegu na mambo muhimu kuhusiana na mbegu. Sasa tunaposema mbegu ni muhimu sana katika swala zima la upandaji, kwa sababu mbegu ndio itakayosababisha wewe upate mazao fulani au kiasi cha mazao fulani katika ukubwa wa shamba fulani. Sasa katika swala la mbegu leo tunachozungumzia katika swala la upandaji ni lazima usipande, usiwahi wala usichelewe katika kupanda, kwa sababu unapowahi sana au unapowahi unakuwa umechengana pamoja na msimu, na unapochelewa pia utachengana na msimu. Kwa hiyo hakikisha unapanda katika wakati sahihi. Sasa sio swala lazima tu la kupanda, lakini pia ni lazima upande kwa kutumia nafasi sahihi, kwa sababu ni muhimu sana kutumia nafasi sahihi. Na maanisha nini kusema ni muhimu kutumia nafasi sahihi? Kwa sababu usipotumia nafasi sahihi, cha kwanza kuna hasara nyingi ambazo unaweza ukapata. Kwa mfano, huwezi ukafanya makadirio kwamba katika kiasi hiki cha shamba nitapata mazao fulani, lakini pia upatikanaji wa magonjwa inakuwa ni rahisi sana. Lakini pia hata magugu na kuipa management shamba lako inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu kunakuwa hamna nafasi kati ya mimea na mimea, au kunakuwa hamna nafasi ambayo ina interval sahihi kati ya mstari na mstari. Kwa hiyo hizo ndio hasara ambazo unaweza ukazipata. Hasara zingine ni kama vile kupata mazao machache, kwa sababu kunakuwa kuna mgombanio wa hivi virutubisho, kwa sababu unaweza kukuta umepanda mazao mengine karibu kwa karibu. Kwa hiyo kuna hasara nyingi ambazo tukianza kuzisema sasa hatuwezi kuzimaliza. Hizo ni baadhi tu. Lakini kitu cha msingi unachotakiwa kukifahamu ni kwamba kila kampuni au kila aina ya mbegu imeandikwa inatakiwa ipandwe kwa nafasi gani. Kwa hiyo kila aina ya mbegu inaweza ikawa inatofautiana nafasi ya kupanda. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe mkulima pale unapokuwa unanunua mbegu, ni muhimu sana kusoma maelekezo na kufahamu, je, kwa hii mbegu unayoitumia inahitaji nafasi gani katika kupanda. Lakini nataka ni share tu kidogo na wewe baadhi ya nafasi ambazo zinatumika sana kwa hapa Tanzania na watu wengi wamekuwa wamezitumia sana, na hata makampuni mengi ya mbegu huwa zina recommend aina hizo za nafasi. Nafasi ya kwanza kuna sentimita 75 kwa 30. Namaanisha kwamba kati ya mstari kwa mstari inakuwa ni sentimita 75, lakini kati ya mmea kwa mmea inakuwa ni sentimita 30. Sasa unapotumia nafasi hii unatakiwa utumie upande mbegu moja, na au unamaanisha kwamba mtu anayetumia nafasi hii ni yule mtu ambaye anapanda mbegu moja moja. Na kwa makadirio ya haraka haraka, unapotumia nafasi hii unaweza ukapata miche 44,000 katika eneo la hekta moja. Nafasi nyingine ni sentimita 75 kwa sentimita 60, namaanisha 75 kati ya mstari na mstari na 60 kati ya mmea na mmea. Na hii ni moja kati ya nafasi au aina ya nafasi ambayo inatumika, na inatumika pale mtu unapopanda mbegu mbili mbili. Na maana unapokuwa umepanda mbegu mbili mbili, basi unashauriwa mpenzi mkulima kutumia namna hii ya upandaji. Na kwa makadirio haraka haraka tu, ukitumia nafasi hizi basi unaweza ukapata pia mazao ambayo miche ambayo itakuwa ni 44,000 kwa makadirio katika eneo la hekta. Nafasi nyingine au aina ya nafasi nyingine ambayo inatumika ni sentimita 75 kwa 25.
Namaanisha 75 kati ya mstari kwa mstari na 25 kati ya mmea kwa mmea. Pia unapotumia nafasi hii unaweza ukapata paka miche 53,000 katika eneo la hekta. Hii ni moja pia ya nafasi ambayo inatumika sana. Na nafasi nyingine ambayo inatumika pia ni nafasi ya 90 kwa 50. Na hii ni moja kati ya nafasi ambayo inatumika au inashauriwa uitumie pale unapotumia kilimo mseto. Namaanisha nini? Unapopanda mahindi pamoja na zao lingine, mfano maharage, kunde na kadhalika. Unashauriwa sana utumie nafasi hii, ndio itawezesha sana mazao yako kuweza kukua vizuri pamoja na kukupa mazao ambayo yana afya. Sasa kitu kingine ambacho ni muhimu sana kukifahamu ni kwamba katika eneo la hekta moja basi inakadiriwa unaweza ukatumia hadi kilo 20 ya mbegu ya mahindi. Kwa hiyo unapokuwa na eneo hilo unaweza ukawa unatumia na kiasi hicho, na unaweza ukakadiria sasa katika eneo ulilonalo. Inaweza ikawa ni eka 10, inaweza ikawa ni hekta moja, inaweza ikawa ni eka moja na kadhalika. Kwa hiyo sasa unaweza ukafanya makadirio na ukajua katika eneo lako unaweza ukatumia kiasi gani cha mbegu. Ni tumaini yangu umefahamu kitu ambacho labda ulikuwa ukifahamu, na usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates na kujifunza vitu vingi. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi katika contact hapo chini ili uweze kupata ushauri na mambo mengine mengi. Asante.